Mheshimiwa Naibu Spika, migogoro mingine kama ya Kariakoo ambayo inajitokeza pale ni vitu ambavyo mimi naamini brother, kakaangu wewe Dr. Mwigulu, Waziri wa Fedha, hivi vitu ni vitu ambavyo unaweza kuvi-clear kabisa. Watu wataona hawaumii sana kama wanalipa wengi kodi. Hawaumii sana kama, kwa sababu mimi natamani ningekushauri, natamani kuiona Tanzania ambayo hatutumii fedha tena. Yaani tumeenda cashless kabisa. Kwa sababu ndio dunia inakoenda. Ukitangaza leo, naweza nikakushauri ukitangaza leo unabadilisha fedha, watu utaona fedha zitakapotoka zitakuja BOT. Kwa sababu unahitaji kuwekeza kwenye kuwapa watu elimu waone hawapigwi. Yaani hawapigwi. Ni ndio dunia inavyotaka tuende. Alafu jipe time, wekeza kwenye kuelimisha watu. Kwa sababu Watanzania natamani tuongee hivi taratibu, yani kwa sauti tu ndogo, kwamba ni wajibu wa kila Mtanzania kulipa kodi. Kama hawaelewi tutumeni sisi wengine, mimi nitajitolea hata kwenda kuwa balozi. Jamani, usipolipa kodi barabara haipitiki, hatutapita. Tukisema hakuna madarasa, maana yake tunategemea tulipe kodi sisi. Bila hivyo tutaendelea kwenda kuomba huko nje, kwenda misaada na kila siku tunalalamika deni la taifa linakuwa, lakini tukikusanya kodi wenyewe tunachagua wenyewe cha kufanya.
Asante Mheshimiwa Nusrat, asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.